Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ummy, gharama za kuchuja damu zitashushwa, asema wanaohitaji hawapaswi kuzikosa sababu ya gharama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika TIC yasajili miradi ya trilioni 2.5 mwezi wa 3, yatarajiwa kutoa ajira 14,631. Habari katika ukurasa wa 2. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni NMB yatajwa benki bora Tanzania, habari katika ukurasa wa 3. FCC yakubali maombi 56 kuunganisha kampuni, habari katika ukurasa wa 3. Dola yapandisha bei ya petroli diesel, bado inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika miili mingine 11 waliokufa ziwani yapatikana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Machinga bodaboda da wampongeza Samia, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika dereva kortini, ajali iliyoua 6 wa jogging, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni makali ya dola ya ng'ata tena, yapaisha kwa kasi bei ya petroli diesel, watumiaji walalama maumivu, wadau washauri mbinu kukabiliana na athari matumizi ya gesi yatajwa suluhisho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Sintofahamu gari la Chadema kuchomwa Chato, mlinzi adakwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Utapeli wa simu pasua kichwa Moro Rukwa tishio, habari katika ukurasa wa 14. NMB yapasua anga yashinda tuzo ya kimataifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Wapeni nafasi wanawake ili wanyonyeshe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika uzembe wa wazazi watajwa vifo vya watoto 14. Ulega afungua fursa mpya kwa wafugaji kuku, habari katika ukurasa wa 2. Wachepusha maji ya mto Ruvu kumwagilia mashamba ya bangi, habari katika ukurasa wa 2. Hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bodaboda wajitosa mkataba wa bandari, wamo waendesha bajaji mama lishe na wamachinga mkoa wa Dar waunga mkono uendelezaji bandari. RC Chalamila ataka wapuuze propaganda, habari katika ukurasa wa 4. Kupanda kwa dola duniani kupaisha mafuta nchini, habari katika ukurasa wa 4. Abiria wa basi zaidi 50 wanusurika kifo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Noa yatumbukia kwenye korongo ya ua watatu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Majira limeandika wadau ufugaji waunga mkono programu ya BBT, habari katika ukurasa wa 4. NMB yashinda tuzo ya umahiri ya Euromoney kama benki bora Tanzania mwaka 2023. Wadau wa madini watoa maoni marekebisho ya kanuni ya habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya Samia mwelekeo wa kukuza kilimo kuwakomboa vijana, habari ni katika ukurasa wa 11. Pata nakala yako gazeti Majira ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, gari vifaa Chadema vyapigwa kiberiti Chato, Lissu atoa kauli nzito, aendelea na mikutano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Makali ya maisha kupaa bei ya mafuta usafirishaji, waitana wapandisha nauli, habari katika ukurasa wa 2. Mwanasheria ruksa mjadala wa mkataba wa DP World, habari katika ukurasa wa 4. Dada wa kazi kizimbani mashtaka kuingilia mfumo na kuiba milioni 13.8. Lakini pia gazeti hili limeandika miili ya watoto 14 waliokufa maji ziwani yaopolewa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika BAKWATA yatua mikoani Ukemea ushoga, kuyumba maadili ya jamii. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Robertinho akiri ana wakati mgumu, habari katika ukurasa wa 23. Mshambuliaji Yanga aomba muda kuonyesha makali yake, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Nitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awaibua bodaboda wamunga mkono kuhusu uwekezaji wenye tija wa bandari ya Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. EWURA yataja sababu kupanda bei ya mafuta, habari katika ukurasa wa pili. Wakuu wa ECOWAS waijadili Niger. NMB yatunukiwa tuzo za kimataifa. FCC yabaini makasha ya bidhaa zilizokiuka sheria. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika miili 11 waliofariki ajali ziwani yapatikana. SMZ yaridhishwa na TASAF wafikia wananchi wengi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mama mwanawe watuhumiwa kuingilia mfumo wa kompyuta wa kupua mamilioni. Tanzania Algeria za saini hati 8. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Uhuru kweli daima. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kupanda kwa bei ya mafuta. Kupanda bei ya mafuta, EWURA yataja sababu imo uhaba wa dola, kupanda kwa gharama za ununuzi katika soko la dunia. Sababu nyingine ni kuongezeka kwa gharama za usafirishaji na kushuka kwa thamani ya shilingi. Habari katika ukurasa wa pili. Silverland yamuunga mkono Rais Samia mradi wa BBT. Habari katika ukurasa wa tatu. Wakandarasi wa ndani wafundwa kujiendesha kibiashara. Habari katika ukurasa wa 4. Miili 13 waliokufa maji ziwa Victoria yaopolewa. Habari katika ukurasa wa 3. TANROADS Mbeya wamkosha Dr. Mpango upanuzi barabara ya Tanzam. Bashungwa anika mageuzi makubwa yanayofanywa na JKT. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Alhamisi ya leo. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bilioni 205 za Samia zaineemesha Tarime. Habari katika ukurasa wa 4. Uhaba wa dola duniani upandisha bei ya mafuta. Kenya, Nigeria, Misri, Zambia nao walia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Bilioni 35 kutumika upanuzi uwanja wa ndege Musoma. Habari katika ukurasa wa 3. Dovutwa awashukia wapinzani uwekezaji wa bandari da. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho ataja sababu 10 Simba bingwa, Singida yataja mastaa 17 wapya. Gazeti hili limeandika Gamondi amficha Max da samba la kisasa la kolea kambini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Transfer zone, Kane hufanya maamuzi magumu. Kwa mujibu wa ripoti, Harry Kane yupo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Ratiba ya EPL, hadithi mpya ni kesho. Kirafiki leo Alhamis ni Lazio versus Aston Villa, mchezo unapigwa saa 3:30 usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni straika mpya Yanga atuma ujumbe mzito Simba, amtaja Mayele ajipa kazi maalum. Ishu ya kipa Simba ipo hivi, Maxi kazi yangu itaongea uwanjani. Kramo amwandalia ufungaji bora Baleke. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Watanzania watwaa medali ndondi Afrika, Konkoni isifananishwe na Mayele. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Singida yaifunga AS Vita ikitambulisha wachezaji. Muziki wa rap ndio mikakati. Habari katika ukurasa wa 21. Vijana madola watamba kurudi na medali. Habari katika ukurasa wa 23. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika uwekezaji Simba FCC asema Mo Dewji hana shida, wanachama tatizo, yaeleza mwekezaji amekamilisha Taratibu alizotakiwa kuzikamilisha, tatizo lipo upande wa habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Mshambuliaji Yanga aomba muda kuonyesha makali yake ya habari katika ukurasa wa 23. Xavi asikitishwa uhamisho wa Dembele, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Nipashe ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Wa Machinga Sport ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga limeandika Singida ichapa AS Vita 2-1 mechi ya kirafiki. Yanga wazidi kujifua Jimda. Uganda yajiweka pazuri ubingwa CECAFA mabinti under 18. Ratiba michuano ya ngao ya jamii Tanga yatajwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na hivi ndivyo ambavyo tutakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.